Wakati Daniel Hagari, msemaji wa jeshi la ulinzi la watu wa Israel, akilisifu jeshi lake na kusema kwamba jeshi hilo limefanya mashambulio ya anga kwenye makao makuu ya kundi la Hezbollah huko Lebanon nchini Beiruti, ambapo wameshambulia chini ya majengo ya makazi katikati mwa kitongoji cha Dahyan. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov anasema kwamba vita huko katika ukanda wa Gaza vinasababishwa na Marekani, akisema kwamba kitendo cha Marekani kuwa upande wa Israel na kuipa fedha na silaha ndiko kunakosababisha kuendelea kwa vita hivi. Zaidi endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana juu ya hili linaloendelea. Mataifa mbalimbali ulimwenguni yameonya juu ya vita vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza, hasa mashambulizi katika taifa la Lebanon. Hata katika mkutano wa usalama wa Umoja wa Mataifa, baadhi ya viongozi wameonekana kutoka nje ya mkutano huo baada ya mwakilishi wa Israel kuanza kuhutubia mkutano huo. Hii ni kutokana na kutounga mkono Israel juu ya kile inachokifanya, mauaji ya kutisha na kufanya majeruhi na kutengeneza wakimbizi wengi ulimwenguni. Hata hivyo, waziri mkuu wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema kwamba bila Marekani kuunga mkono Israel, vita katika ukanda wa Gaza vinaweza kusitishwa haraka. Bwana Lavrov anasema, ningependa kuhutubia wawakilishi wa Marekani. Chaguo ni lako, unaweza kuendelea kuzuia kazi ya Baraza la Usalama au unaweza kusimama upande wa amani, upande wa jumuiya ya kimataifa na kudai mwisho wa vita, Lavrov alisema katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Bila misaada ya Marekani kwa Israel, mzozo unaweza kumalizwa haraka kwa ufanisi. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Urusi amesisitiza kuwa iwapo Marekani itachukua hatua ya kutafuta amani katika eneo hilo, hatua hiyo itasaidia kufungua mazingira ya kurejea kwa mazungumzo rasmi ya amani kuhusu kuundwa kwa taifa la Palestina. Baraza la Usalama sio tu jukwaa la kubadilishana maoni juu ya masuala muhimu zaidi ya kimataifa, Lavrov anasema. Pia ni chombo kikuu cha kudumisha amani na usalama wa kimataifa, chombo ambacho kina vifaa kadhaa vilivyojaribiwa kwa muda vinavyoruhusu kuhakikisha utekelezaji wa maamuzi yake. Hata hivyo, licha ya haya anayoyazungumza waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Lavrov, Marekani na washirika wake waliipa siku 21 Israel kuacha kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali huku ikitafutwa suluhu. Lakini waziri mkuu Benjamin Netanyahu wa Israel ni kama vile ameipinga Marekani. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba huenda Marekani ni mpango ambao imeupanga, lakini inaupaka mafuta kwa mgongo wa chupa ulimwengu, kama vile kuwahadaa walimwengu kuona kwamba anaunga mkono kile kinachoungwa mkono na wengi katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, lakini pia na walimwengu kwengine juu ya vita vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza. Wajumbe wa baraza lazima waweke masilahi ya watu wa Palestina na Israel juu ya alama finyu za kisiasa na kudai kusitishwa kwa mapigano mara moja, kuachiliwa kwa watu wote waliozuiliwa kinyume cha sheria na ufikiaji kamili na usiozuiliwa wa kibinadamu. Lavrov anasisitiza na kulaani kikamilifu kwa Urusi kwa shambulio la awali la Israel huko Beirut, ambapo maafisa wa Israel walianzisha shambulio la anga kwenye makao makuu ya harakati za Hezbollah. Tunalaani vikali vitendo vya upande wa Israel ambavyo vinakiuka uhuru wa Lebanoni yetu rafiki, Lavrov alisema katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, akitoa wito wa kukomesha ghasia zinazoenea kati ya Israel na Lebanon. Lavrov anasema msururu wa ghasia umeenea zaidi ya makabiliano ya Waarabu na Waisrael na kuharibu sio tu maeneo niliyotaja, lakini pia bahari ya Mediterranean, Ghuba ya Uajemi na Afrika ya Kaskazini kwa ujumla. Msingi wa michakato hii ya mgogoro umekuwa na unabakia swali la Wapalestina ambalo halijatatuliwa, anamalizia Sergei Lavrov Waziri wa mambo ya kigeni wa nchi ya Urusi. Siku ya Alhamisi, maafisa wa ikulu ya White House walitangaza kwamba kwa uratibu na Ufaransa waliwasilisha mpango wa siku 21 wa kusitisha mapigano kwa Israel na Hezbollah na kudai kuwa Israel imekubali mpango huo na ilihusika katika uundaji wake. Lakini siku ya Ijumaa, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alikanusha kukubali kusitishwa kwa mapigano na akasema, tunaendelea kuipiga Hezbollah kwa nguvu zetu zote, hatutokoma hadi tutimize malengo yetu yote, waziri mkuu wa Israel alisema. Wakati Marekani inatekeleza jukumu la mpatanishi asiyependelea upande wowote katika vita vya Israel na Gaza pamoja na Lebanon, maneno hayawezi kuficha mabilioni ya misaada na hatua za kijeshi kuunga mkono Israel. Dunia inajua Marekani inahusika, lakini pia ni sera za muda mrefu za serikali ya Marekani kwamba Hamas huko Gaza na Hezbollah nchini Lebanon lazima kama mashirika ya kigaidi yaliyoteuliwa rasmi yaangamizwe kwa mujibu wa Marekani. Wamarekani wanataka kuondoa Hezbollah na Hamas hata kabla ya vitendo vya hivi majuzi vya Israel vya kuishambulia. Wana shauku zaidi ya kuendeleza vita hivi dhidi ya Hezbollah, alieleza mwandishi mkongwe wa vita Elia Magnier kupitia Radio Sputnik ya nchini Urusi, akibainisha kuwa rais wa Marekani Joe Biden aliwahi kuuita uvamizi wa Rafah mstari mwekundu ambao haungeweza kuvuka na Israel. Mnamo mwezi Mei, Israel ilivuka mstari mwekundu wa Biden na kuivamia Rafah na kuifanya kuwa kifusi mnamo Julai. Marekani haikukata msaada au mauzo ya silaha kwa Israel, na siku ya Alhamisi ya wiki hii Israel ilitangaza kupata msaada wa ziada wa dola bilioni 8.7 kutoka kwa Marekani. Hili linadhihirisha kwamba Marekani ni yale yale ya Waswahili wanaosema wanaupaka ulimwengu mafuta kwa mgongo wa chupa, yaani wanauhadaa ulimwengu. Na kisha ni nani aliyeweka shinikizo kwa Misri kuruhusu uwepo wa wanajeshi wa Israel kwenye ukanda wa Philadelphia ambao walikiuka makubaliano ya amani ya mwaka 1978 katika ule mkataba wa Camp David na makubaliano ya ziada 2005? Aliuliza Magnier. Ni Marekani, si Israel. Hii ndio sababu tunaona ushiriki wa Marekani hadi mifupani. Siku ya Jumanne, Biden alitoa hotuba katika Umoja wa Mataifa ambapo alielezea Hamas kama magaidi na tena aliwashutumu kwa vitendo vya kuchukiza vya unyanyasaji wa kijinsia, licha ya ripoti nyingi kukanusha madai ya unyanyasaji wa kijinsia kutumika kama silaha ya vita mnamo Oktoba 7. Kwa pamoja lazima tuyanyime oksijeni magaidi kwa washirika wa Iran wa magaidi, Biden aliongeza kwa hasira baadaye alipothibitisha tena msimamo usio na shaka wa Marekani kwa upande wa Israel. Sikiliza Biden anasema nini, Magnier alieleza akisema anafanya kila awezalo kukomesha vita nchini Lebanon, lakini kwa kuhakikisha anaifadhili Israeli ya Netanyahu. Aliposema hapana, asante, tunadhani Netanyahu alikuwa na ujasiri wa kusimama dhidi ya nchi inayomuunga mkono. Haikuwezekana. Licha ya kufanana katika mawazo yao, mashambulizi makubwa ya mabomu ya kulenga raia na madai yasiyo na mantiki ya ngome za wanamgambo katika maeneo yasiyowezekana kabisa, Israel haitapata vita vya Lebanon kuwa vinaweza kudhibitiwa kama ukanda wa Gaza. Mtazamaji wa The World News, kuna mengi ambayo wachambuzi wa mambo wanaeleza juu ya vita hivi vya Palestine na Israel, lakini haswa wakati huu katika ukanda wa Gaza, lakini pia na katika nchi ya Lebanon, kwamba vita hivi vinasababishwa na Wamarekani kwa kuipa misaada Israel, na wakati huu inatoa mabilioni ya dola kuisaidia Israel, huku akisema kwamba wanasitisha vita, lakini wakati huo huo wakiendelea kuipa madola ya mabilioni nchi ya Israel kwa ajili tu ya kumaliza yale wanaoyaita makundi ya kigaidi ya Hezbollah, lakini pia na Hamas. Basi nao unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein.